Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto hususan ukeketaji umekuwa ukichochewa na dhana mbalimbali ikiwemo misukosuko ya mila za asili. Hayo yamebainika kwenye mjadala wa wazi wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambao umeandaliwa na shirika la Kivulini kata ya Mribe wilayani Tarime Mara Novemba 30, 2018. Kulingana na ofisa ustawi wa jamii mkoa wa Mara, amesema kwa mujibu wa takwimu, mkoa huo unaongoza kwa vitendo vya ukatili ukiwemo kipigo kwa wanawake na watoto.
Serikali kwa kuungana na wadau wetu tumeamua kabisa tupambane na hili swala la ukatili. Mara bila ukatili. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kushiriki katika kutokomeza huu ukatili. Ndio maana leo tuko hapo. Kuna wakati tunafanya semina kwenye halmashauri zetu na sehemu mbalimbali, lakini leo nimefurahi kwa sababu tumeshuka chini kwenye jamii husika ambayo vitendo hivi vinatokea. Kwa hiyo nashukuru sana shirika la Kivulini kwa kuliona hilo. Tusiishie kukaa vikao kwenye mahoteli. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanajamii kuwa mlinzi wa mtoto na mwanamke, hasa katika kutokomeza huu ukatili. Na sheria iko wazi kabisa. Sheria ya mtoto inasema kabisa kila mwanajamii ana wajibu wa kulinda haki ya mtoto. Kwa hiyo mwanajamii yoyote ambaye atashuhudia kitendo cha ukatili na akanyamaza, sheria itachukua mkondo wake. Ndio maana tuko hapo, kila mtu awajibike katika kupinga hili swala la ukatili wa kijinsia.
Diwani wa kata ya Binagi wilayani humo amewahimiza walezi na wazazi kukeketa wanao vichwa kwa maana ya elimu na wala sio miili.
Lakini mimi ni waasa sasa sisi Wakurya kwa ujumla, ni kweli tulipokuwa tuna wanakeketa kipindi hicho walikuwa wanafundisha kwamba kijana akienda kutahiriwa anakuwa mjasiri sana. Akienda kwenye kibaga pale anakuwa ni mtu mjasiri, anaweza kupambana na vitu vingine ambavyo ni vya hatari, kwa mfano kupigana na kuweza kuwinda na kufanya mambo mengine. Lakini hivyo vyombo vyote sasa hivi viko chini ya serikali. Ukienda kuwinda wanyama utakamatwa, lakini ukifanya fujo utafungwa. Sasa hivi kazi iliyobaki mbele yetu, tunatakiwa kukeketa kichwani na kutahiri, tutahiri kichwani. Naelewa kutahiri kichwani?
Fafanua hapo, bado hatujaelewa. Fafanua.
Tupeleke watoto shule, na tukishapeleka watoto shule tuhakikishe watoto wetu wanasoma na wanapata mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa ni kwamba asome elimu ya msingi, amalize, aende sekondari, akishamaliza sekondari aende kidato cha 5 na cha 6, akishatoka hapo aende chuo kikuu, akishafika chuo kikuu apate hata madiploma, madigrii, apate awe maprofesa. Hapo ndipo tutakapokuwa tumekeketa.
Tumshangilie diwani jamani.
Hata hivyo, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi mkoani humo kwenye uzinduzi huo amesema asilimia kubwa ya wananchi maeneo hayo wanatambua maana ya unyanyasaji na wanaamua tu kupuuza ili kuona kitakachotokea.
Kila kikundi kilichokuwa kinapita hapa kimetoa ujumbe, kwa hiyo sina haja ya kurudia rudia, kwa sababu hapa tunapinga mambo ya ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni, ukeketaji, mimba za utotoni, yote hayo mnayaelewa, ila tu sasa kuchukua hatua ndio bado. Labda niongee kitu kimoja tu hapa, ni kwamba hivi sisi hata tukiwa tumeungana, yani serikali, wizara mbalimbali, kama mnavyoona tunafanya na ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, mahakama, sijui afya, NGOs, watu wa dini, kama nyie jamii hamtatupokea sisi hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu sisi ni wachache, nyie ni wengi, na nyie ndio wenye mila. Asante. Kwa hiyo jambo hili kwa sababu mnaelewa lina madhara, nyie jamii mkitupokea mkatukubali, mambo haya yatafikia mwisho. Lakini kama tutakuwa tunakuja hapa tunafanya midahalo kama hivi, tunaongea, tunamaliza, tunapata chakula, tunakula, tunaondoka, mkirudi kule majumbani mnaendelea, yani jambo hili haliwezi kufika mwisho. Lakini
Naye mkurugenzi wa shirika la Kivulini amezitaja baadhi ya hasara zitokanazo na unyanyasaji wa kijinsia na hivyo kuwarai wananchi kuacha tabia hizo na badala yake wapiganie sera za maendeleo.
Lakini niseme imetosha pia mkoa wa Mara kuwa unashika namba 1, namba 3 kwa sifa mbaya. Ngoja niwakumbushe, sisi tumeshika namba 1 kitaifa, mnisikilize, kwa kiwango kikubwa cha ukatili ambapo ni 78% kwa mujibu wa takwimu za Taasisi ya Taifa za mwaka 2015-16. Alafu angalia namba nyingine ambayo tulioshika hapa. Kwa kiwango cha ukatili sisi ni wa kwanza, sawa sawa na Shinyanga, 78% ni sawa na wastani wa kila kaya 10 una kaya 8 zina kiwango kikubwa cha ukatili. Swala la mimba, mkoa wetu wa Mara unashika namba 4 kitaifa kati ya mikoa 33 ambapo tuna 37%. Hebu angalia kama hizo ndo namba, ukijitambulisha tu unatoka Mara. Kwenye ndoa za utotoni tunashika namba 3. Yaani sasa sisi ni namba 1 ya mimba za utotoni ndo. Sasa nikauliza, hebu msikilize. Nikauliza mgeni rasmi, kwa nini? Jamani, mimi sijui Kisukuma, Kikurya, nimeambiwa unajua mkurugenzi Nyakaiya. Anasema unajua mkurugenzi, ukishaoa wa kwanza, wa pili, watoto wakikua wakaanza kunyanyasa, unatafuta kanyakaiya. Kanyakaiya kale sasa una kazuri kadogo unaegemea kule. Nyakaiya. Naomba mzee aje anaambie Nyakaiya kwa tafasiri yake nzuri nini?
Akaiya, yani kazuri, ni kazuri.
Kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.